الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Kipengele ambacho ni bayan, kubainisha namadhija, baadhi ya mifano min albid'i almuasira, ya bid'a zilizopo zama hizi. Anachokusudia mtunzi Allah muhifadhi ni kutaja baadhi ya mambo ya kizushi yanayofanyika zama hizi, na zama hizi anazozikusudia ni zama hizi hizi tunazoishi ndani yake, kwa kuwa mtunzi wa kitabu hiki Sheikh Fauzani Allah muhifadhi bado yungali hai, hatuna mpaka sasa taarifa kwamba ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo anapozungumzia bid'a za zama hizi ni zama ambazo yeye anaziishi kama ambavyo na sisi tunaziishi. Qala albid'u almu'asira kathira bihukmi ta'akhkhur az-zaman au ta'akhkhur az-zaman wa qillati al-ilmi wa kathrati ad-du'ati ila al-bid'i wal mukhalafat. Bid'a za zama hizi ni nyingi mno. Tunapozungumzia zama hizi, yani zama zilizo mbali na wahi, ni zama ambazo ilmu imepungua, ni zama ambazo walinganiaji katika mambo ya bid'a na mambo yanayokwenda kinyume na sheria pia wamekithiri. Wasarayani tashabbuhi bilkufari fi adati almuslimina wa tuqusihim, lakini vile vile ni zama ambazo Waislamu wanaishi maisha ya kushabihiana na makafiri katika ada za Waislamu na mambo yao ya kitamaduni. Misdaqan liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na haya yanatokea kusadikisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, latattabi'unna sanana man kana qablakum, kwa hakika na si vinginevyo mtazifuata njia za wale walioishi kabla yenu, kwa maana Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo tuko ndani ya zama ambazo Waislamu wanajishabihisha sana na wale wasiokuwa Waislamu, lakini ni zama ambazo wanaolingania katika bid'a wamekithiri, na ni zama ambazo ilmu pia imekuwa haba. Kwa hiyo haya yote yanachangia mambo ya bid'a kukithiri, uchache wa elimu, lakini bid'a kupata wapiga debe, lakini pia Waislamu kuiga sehemu kubwa katika maisha yao kutoka kwa wale wasiokuwa Waislamu. Qala wa nadhkuru huna thalathatan min hammi albid'i almu'asira, na hapa tutataja aina tatu pekee miongoni mwa bid'a zilizopo zama hizi. Ameamua kuchagua bid'a tatu azitaje kisha azitolee majibu ya kielimu, na hizi anazitaja kama mfano, haina maana ndio bid'a pekee zilizopo zama hizi, wa inma yadhkuruha ala sabili almithali la ala sabili alhasri. Qala wa hiya, nazo alihtifalu bilmaulidi nabawi, na hii pia tunayo, watu kusherehekea mazawa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kusherehekea kuzaliwa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atabarruku bil amakini wal athari wal amwati wa nahwi dhalik. Lakini bid'a nyingine ni watu kutafuta baraka kwenye baadhi ya maeneo na baadhi ya vitu na baadhi ya wafu na mfano wake. Atakuja kuyazungumzia kwa undani. Bid'a ya tatu ambayo anahitaja kama mfano ni albid'u fi majalati alibadati wattaqarrub ila Allah, bid'a ambazo zimeingizwa katika mambo ya ibada ambayo yanafanywa kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Anaanza na bid'a ya kwanza kati ya hizo tatu ambazo amezichagua, alihtifalu bimunasabati almaulid an-nabawi fi Rabi' al-awwal, kusherehekea mnasaba wa kuzaliwa kwa Mtume katika mwezi wa Rabiul Awwal, Waswahili wanasema mfungo sita.
Lakini kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria, huu ni mwezi wa ngapi kiuhalisia? Rabiul Awwal. So huu tulionao ndani yake, huu ni Muharram. Rabiul Awwal ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa tatu. Sababu mwezi wa kwanza ni Al-Muharram, mwezi wa pili Safar, mwezi wa tatu Rabiu Al-Awwal. Kwa hiyo Rabiul Awwal ni mwezi wa tatu kiuhalisia, ijapokuwa Waswahili wao wanaita mfungo sita, kwa sababu hisabu za huku Uswahilini zinaanzia Shawwal. Ni kama vile Waswahili mwaka wao huu wa Kiislamu unaishia Ramadhani, ndo mwisho. Kwa hiyo inapoingia Shawwal wanaanza mfungo mosi. Ni mazoea, watu wameyazoea, lakini kiuhalisia kwa kuwa hii mifungo hatujui chimbuko lake ni wapi, tuwaache waendelee kuita hiyo mifungo, lakini sisi tujue kwamba mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa Al-Muharram. Hivyo basi Rabiul Awwal utakuwa ni mwezi wa tatu kwa maana ya mfungo sita Uswahilini. طيب، مما سرى في المسلمين في هذا العصر وما سبقه من الأعصار من التشبيه بالكفار، katika yale ambayo yameenea kwa Waislamu zama hizi na zile zilizotangulia zama hizi katika mambo ya kujishabihisha na makafiri ni atashabuhu bin nasara fi amali ma yusamma bilihtifali bil maulidi nabawi, ni kujishabihisha na manasara, ni kujishabihisha na Wakristo katika kile kinachoitwa kusherehekea mazawa ya mtume au kuzaliwa kwa mtume. Sheikh ameanza vigumu, yani alipoanzia ni kwamba haya maulidi haya ni kujishabihisha katika kuyafanya na wale ambao si Waislam, bimaana an-nasara. Qala yahtafilu jahalatu almuslimina au alulamau almudillina fi rabi'i alawwal min kulli sana, wanasherehekea wale Waislamu ambao hawana wanalojua, au mara nyingine wanachuoni wapotoshaji wanasherehekea katika mwezi wa tatu, mwezi wa mfungo sita katika kila mwaka, bimunasabati maulidi rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanasherehekea mnasaba wa kuzaliwa kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala faminhum man yuqimu hadha alihtifala fi almasajid, wapo wanaofanya mahafali haya ndani ya misikiti. Wa minhum man yuqimuhu fil buyuti, wengine wanayafanya haya mahafali majumbani, au al-amkinati almuadda lidhalika, au maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili ya swala hilo. Na taban haya maulidi ya mfungo sita ndiyo maulidi mama, na nafikiri sisi katika kalenda yetu ya nchi tuna mpaka maulidi day, alisi kadhalika siku ya maulidi pia ipo ndani ya kalenda, si Tanzania tu na nchi nyingine mbali mbali, lakini ni swala ambalo halijathibiti. Sasa huu mfungo sita ni yale maulidi mama kama nilivyosema, lakini takriban ndani ya mwaka mzima haipiti wiki bila ya maulidi, haupiti mwezi bila ya maulidi. Siku hizi kuna ile sijui anaita burda, sijui anaita kitu gani ya Alhamis ile, patasomwa pale na maulidi pia yatapigwa. Kuna mwingine leo akipata mtoto sherehe yake ni maulidi. Kuna hizo nyingine za kizushi, kama ni 40, kama ni kitu gani, kama kumtoa kizuka, basi yanakuja maulidi yanapigwa. Sasa sijui haya mengine kweli ni kusherehekea kuzaliwa kwa mtume au ni vitu gani? Sababu asli ya hii bid'a ni kusherehekea kuzaliwa kwa mtume, lakini siku hizi kila wiki watu wanasherehekea kuzaliwa kwa mtume. Kila jambo linalotokea basi tusherehekee kuzaliwa kwa mtume. Yaani mtu kazaa yeye, lakini asherehekea kuzaliwa kwa mtume. Yeye ndo mwenye mtoto, kaagiza ngoma za daku, ngoma za maulidi zije, haya jamani, tutasherehekea kuzaliwa mtume. Kwani hapa kazaliwa mtume au kazaliwa mwanao? Kwa hiyo hata yale malengo ya maulidi ni kama vile wapiga maulidi hawanayo tena, ili mradi tu sherehe, pachezwe zefa, sijui zefe, Papigwe matari, watu wale nyali, maisha yazidi kusonga mbele. Lakini asli haya ni mambo yalikuwa yanafanyika katika mwezi wa Rabiul Awwal. Qala wa yahdhuruhu jumu'un kathira min duhamai nnasi wa awamihim, na wanahudhuria watu idadi kubwa, mabonyenye na wale watu wa kawaida. Ya'maluna dhalika tashabbuhan bin nasara, na haya wanayafanya kwa kujishabihisha na manasara. Fi ibtidaihim alihtifal bimaulidi almasih alayhi salam, katika uzushi wao wa kusherehekea kuzaliwa kwa Masihi mwana wa Maryam. Disemba inakuwa Disemba tarehe ngapi? Tarehe 25. Anahitaje Christmas. Kwa hiyo wao wanasherehekea hiyo Disemba 25 kuzaliwa kwa Nabiiullahi Isa, na Waislamu na wao wakaona wasipitwe, wakaanzisha hili la kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Na hata huko Ukristoni hakuja salimika, si kila mmoja anaafikiana na hii tarehe 25 kuwa ndiyo ya kuzaliwa nani? Nabiiullahi Isa. Wao wenyewe wamekhtalifiana. Kuna wengine sijui ni madhehebu gani, lakini wapo ambao hawashiriki wala hilo hawaliamini. Unaweza ukasema Ukristoni hao ndo wanasunna wao wanaokataa hiyo Christmas, kama hii ibara itakuwa sahihi. Na huku kwetu pia tupo ambao tunayapinga maulidi kwa hoja kabisa kwamba hili halijathibiti na wala sio suala sahihi. Qala wal ghalibu anna hadha al-ihtifala ala wa ala kaunihi bid'a wa tashabbuhan bin nasara la yakhlu min wujudi shirkiyat wal munkarat. Zaidi ya kuwa haya maulidi ni mambo ya kizushi na ni kujishabihisha na manasara, lakini mara nyingi katika vikao vya maulidi hapasalimiki na mambo ya shirki na mambo ya munkar wa aina mbalimbali. Panakuwepo na mambo ya ushirikina, hususan katika nyimbo zao wanazoziimba na nashidi zao walizozitunga. Qala ka insha'i alqasaid allati fiha alghuluw fi haqqi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, kama vile kuimba kaswida ambazo ndani yake kuna kuchupa mipaka katika kumsifia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ila daraja duaihi min duni llah wal istighathati bih, mpaka kufikia daraja ya kumuomba mtume kinyume na Allah na kumtaka mtume atatue matatizo, jambo ambalo haliwezekani. Qala waqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil ghuluwi fi madhihi, na kiuhalisia Bwana Mtume amekataza watu kuchupa mipaka katika kumsifia. Faqala, akasema mwenyewe katika hadithi ambayo ni sahihi, ameipokea al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim, anasema la taturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msichupe mipaka katika kunisifia. Al-itra maana yake ni mujawazatul haddi fil madhi, msichupe mipaka katika kunisifia kama walivyochupa mipaka manasara katika kumsifia mwana wa Maryam, yani Isa. Kweli manasara amechupa mipaka mpaka wakamuita Mungu, wakamuita mwana wa Mungu, wakampa sifa za uungu. Wa fil haqiqa Isa ibn Maryam Abdullahi wa rasuluhu, mal masihu ibn Maryam illa rasul. Allah anasema ndani ya Qur'an, mal masihu ibn Maryam illa rasul, hakuwa masihi mwana wa Maryam isipokuwa mtume kama walivyo mitume wengine. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hakuna maajabu katika uumbwaji wa Isa yanayofanya eti Isa aonekane kuwa ni Mungu. Kaumbwa kama alivyoumbwa Adam, bali kama ni maajabu huenda kwa Adam ndio kuna maajabu zaidi kuliko kwa Isa. Adam hana baba hana mama, alaysa kadhalika? Lakini Isa hana baba tu, mama anaye. Waajabu hapa ni yupi? Kama maajabu ndio yanatoa wasifu wa kiumbe kupewa uungu, basi mbona huyu Adam ana maajabu zaidi? Lakini pamoja na hivyo atabaki kuwa ni Abdullah, ni mja wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo msichupe mipaka katika kunisifia, anasema alayhi salatu wassalam.
Kama walivyofanya manasara katika kumsifia Isa mwana wa Maryam, akasema innama ana abdun, mimi ni mja wa Allah. Faqulu, basi semeni mnapotaka kunisifia, na hii ndiyo sifa nzuri inayopendeza, Abdullahi wa rasuluhu, mja wa Allah na mtume wa Allah. Kwa hiyo bwana mtume anapoitwa Abdullah amesifiwa sifa nzuri, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala wakati anataja yale mambo ya heshima zaidi ambayo alimfanyia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, anamtaja kwa sifa ya al-abd. Subhana alladhi asra bi'abdihi, hajasema bihabibihi au birasulihi au bimustafahu au bikhalilihi au, ukatumika wasifu wa al-abd. Subhana alladhi asra bi'abdihi, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi faawha ila abdihi ma awha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, wa hakadha. Kwa hiyo sifatul ubudiyya ni sifa inayoonyesha kamal, kama huu ubudiyya ni kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana alisema mshairi, wa mimma zadani sharafan watiha wakitu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Anasema katika yale ambayo yananifanya nitembee kifua mbele na nimekaribia kukanyaga sayari za juu kwa mambo hayo, dukhuli tahta qawlika ya ibadi, ni pale ninapohisi kwamba naingia kwenye wito wako ewe Allah unaposema enyi waja wangu, na mimi naingia. Hii inanipa faraja sana na inanipa furaha na najihisi kwamba nina nafasi. Wansayarta Ahmad li nabiyya, lakini jingine kumfanya Mtume Muhammad kuwa ni nabii wangu nami kuwa katika umma wake. Kwa hiyo faqulu, semeni Abdullahi wa rasuluhu. Mnapotaka kumsifia mtume tumieni majina haya au yanayoendana na haya, Abdullahi wa rasuluhu. Ndio maana bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika minasaba mbalimbali ilikuwa watu wanapochupa mipaka katika kumsifia anawapiga marufuku. Siku moja aliwahi kusema msemaji, wa fina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, anamsifia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa fina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, tunaye sisi Makuraishi, sisi Waarabu, mtume ambaye anajua ya kesho. Bwana mtume akasema hapana, huko mimi sijafikia. Hakuwa anakubali kupewa sifa ambayo si sifa yake. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa analikataa hilo, ndio maana daiman alikuwa ni mutawadhian salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ana sayyidu waladi adam wala fakhr, la tufaddiluni ala Yunusa ibn Matta, na maneno mengine mbalimbali yaliyopokelewa na kusikika kutoka kwa bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala walitra'u maanahu alghuluw fil madhi, na maana ya alitra ni kuchupa mipaka katika kusifia. Qala wa rubbama ya'taqiduna anna ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa zaidi ya kumsifia sifa ambazo mtume hanazo, na wanakosea katika hilo, wanaitakidi mara nyingine kwamba mtume alayhi salatu wassalam yahdhuru ihtifalati, anahudhuria katika hayo mahafali yao. Ndio maana utasikia mtume huyo, yani wanatoa tangazo kama vile wanamzomea. Na kuna kipindi wenyewe akiwa katika maulidi huwa wanasimama, sijui ni wakati gani, lakini wakiitakidi kwamba ndio mtume pale kahudhuria, kwa hiyo wapo katika mapokezi. Sasa mtume huyu jamani, simtamchosha. Hii Rabiul Awwal sehemu ngapi kwa pigwa maulidi? Atahudhuria wapi? Aache wapi? Na akija hatujawahi kuona hata siku moja kwamba hii sahani ya maini atakula mtume akija, kwamba hiki kiti tumekipamba atakaa nani? Atakaa mtume. Hatujui mtume huyo akija akaa wapi.
au ameandaliwa dhifa gani, ili mradi tu. Na siku zote huwa batili haina akili timamu, eh? Batili huwa haina akili timamu. Qala min almunkarati allati tusahibu hadhihi alihtifalat, lakini vile vile katika mambo mabaya yanayokuwepo katika haya mahafali, sherehe za maulidi hizi, alanashidu aljamaiya almunaghama, ni zile nyimbo za pamoja ambazo kidogo zimetiwa nzumari zile za kuvutavuta. Qala wa darbu tubul, na kupiga madufu. Wa ghairi dhalika min amali al-adhkari as-sufiyya al-mubtada'a, na mambo mengine mbalimbali katika nyiradi za kisufi ambazo zimezushwa. Qala waqad yakunu fiha ikhtilatun baina ar-rijali wan-nisaa, na mara nyingine, bali hii ni mara zote nafikiri, panaweza pakawa na changanyikeni baina ya wanawake na wanaume. Mimma yusabbibu alfitna, mambo ambayo yanaleta fitna. Wayajuru ila alwuqu'i fi alfawahish, na yanapelekea watu kuingia katika machafu, yakiwemo machafu ya uzinifu. Tunamwomba Allah atulinde na atuhifadhi. Lakini haya yote anayoyasema shekhe yapo, na huenda baadhi yenu mna simulizi za kutisha kabisa juu ya baadhi ya mambo ambayo yanatokea kwenye mikusanyiko ya aina hii. Qala wa hatta law khala hadha alihtifal min hadhihi almahadhir, tujalie hata kama itakuwa hizi hafla na haya maulidi hayana vitu vyote hivi tulivyovitaja, kwamba hakuna mchanganyiko wa kijinsia, hakuna hizo kasida zenye maneno ya ajabu ajabu, hakuna kumsifia mtume kwa kupitiliza au si kujishabihisha na manasara. Lau tujalie vyote hivi havipo, waqtasara ala alijtimai wa tanawuli at-ta'am wa idhari al-farah, na ikawa tu watu wanakusanyika wanafurahia kuzaliwa kwa mtume, wanakula vyakula kama wanavyosema wenyewe, fa innahu bid'atun muhdatha. Hii kufanya hivi tu inatosha kuwa ni swala la kizushi, hata kama kutakuwa na usalama kiasi gani. Watu wenyewe wameamua kujikusanya, wakapika chakula chao, wakafurahia kuzaliwa kwa mtume, hii tayari ni bid'a. Sasa yanapoongezeka haya mengine, ina maana bid'a hii inazidi kukomaa na ubaya wake unazidi kuwa mkubwa. Wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala kama fi alhadith, na kila lililozushwa ni bid'a na kila bid'a ni sababu ya kupotea na upotevu. Wa aidan, lakini vile vile huwa wasila, ni njia, ni sababu hayo maulidi, ila an yatatawara wa yahsula fihi ma yahsulu fi alihtifalat al-ukhra min almunkarat, ni sababu ya haya maulidi kuendelea kuboreshwa uwepo wake, watu wanaendelea kuyaboresha, na inakuwa ni sababu vile vile ya kudhihiri maovu mbalimbali. Na sisi ni mashahidi, maulidi ya zama hizi ni tofauti kidogo na maulidi ya kale. Maulidi ya kale kulikuwa kuna ustaarabu kidogo, lakini siku hizi vijana damu zinachemka, basi hawasikii raha mpaka wakate viuno. Na siku hizi watu wanavaa na uniform kabisa, kama wanawake wana sare zao wenyewe watakata, wanaume na wao pia wana sare zao, kama ni kanzu na kofia au vilemba wa halum majarra. Basi inakuwa mambo ya kujinafasi tena ndani ya bid'a. Kwa kila zama zinapokwenda inafika wakati mbona kama vile maulidi yamechuja, watu wanaangalia kitu cha kuongeza. Alas kadhalika, zamani ilikuwa maulidi wali mweupe tu, mambo yanakwenda. Siku hizi wali mweupe watu hawataki tena maulidini, ushapitwa na muda. Hamna angalau pilau tena ya basmati. Ukiwapikia pilau ya kitumbo ustazi mwakani hawaji. Wahakadha, hili ni jambo moja tu la kwenye chakula, lakini hayo mengine yanayotokea hadith wala haraj. Wa qulna innahu bid'a, na Sheikh anasema tumesema kwamba maulidi ni bid'a. Kwa nini? La asla lahu fil kitabi was sunna wa amali salafi salih wal quruni al mufaddala, kwa sababu hayana asli, hayana ushahidi, si ndani ya kitabu wala ndani ya hadithi, wala wema waliotangulia hawakuwa wanafanya maulidi. Lakini pia wale walioishi katika zama bora, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, takriban miaka 300 ya awali hapakuwa na maulidi.
Qala wa inma hadatha mutaakhiran ba'da alqarni ar-rabi' alhijri, lakini haya maulidi yalikuja kuzushwa baadaye, baada ya karne ya 4, takriban karne ya 7 ndio maulidi yanakuja kuzaliwa. Qala ahdathahu alfatimiyuna ash-shi'a, walioyazusha maulidi ni ile serikali ambayo ilikuwa inaitwa Daulatul Fatimiyya Misri huko. Tena walikuwa ni mashia hawa. Hii ilikuwa ni serikali na ni dola ya kishia. Kwa hiyo maulidi haya jinsi yalivyokuja, yalikuja katika namna ya kisiasa hivi, kupata watu na kutengeneza kundi. Ikaonekana namna hapa tutengeneze kitu kama vile kusherehekea mtume, mazawa ya mtume, tupike na wali, watu waje wale. Na kuna mgombea mmoja sasa hivi amekuja na hii sera ya ubwabwa, sijui alishasoma hivi vitu. Manake hata mashia hawa sera hii ya maulidi ni hizi ishu za ubwabwa hizi. Maki waliona huu ubwabwa watu waulaje, wakaanzisha kitu kinaitwa maulidi, wakaeka na nini? Wakaeka na ubwabwa. Ndio maana maulidi ili akae sawa lazima pawepo na ubwabwa. Hakuna maulidi ya mwezi wa Ramadhani, na ikiwa Ramadhani lazima baada ya maghribi kuendelea. Alisi kadhalika, yani ilimradi haya maulidi yawe katika muda ambao ubwabwa unawezekana kuliwa. No ubwabwa, no maulidi. Kwa hiyo ahdathahu al-Fatimiyun shia, mashia ndio ambao wameanzisha hii bid'a ya maulidi katika karne ya 7. Ndio maana watu wa bid'a na mashia ni kama vile shangazi kwa mjomba, bado wanaendelea na ushirikiano mpaka zama hizi. Ndio marafiki zao, ndio watu wao, ndio wadhamini wao, ndio wasaidizi wao, na wala hawapati taabu katika hili. Kumbe hili ni swala ambalo lina historia zama na zama, lakini mpaka hivi sasa bado mashia ni wadhamini wakubwa wa maulidi. Alisi kadhalika, kwa sababu ya kwao na wana malengo yao, na inaonekana maulidi yanawalipa, ndio maana wanaendelea kuyahenga henga na kuyabeba. Qala al-Imam Abu Hafs Tajuddin Al-Fakihani rahimahullah, amma ba'du faqad takarrara su'alu jama'atin min al-mubarakin 'an al-ijtima' alladhi ya'maluhu ba'd an-nas fi shahri Rabi' al-awwal wa yusammunahu al-mawlid, hal lahu aslun fi ad-din? Sheikh aliulizwa swali huyu, anasema kuna swali linajikariri kutoka kwa baadhi ya watu wa khairi ambao tunataraji Allah amewabariki kuhusiana na mikusanyiko inayofanywa na baadhi ya watu katika mwezi wa tatu au wa mfungo sita, ambao huo mkusanyiko wanauita maulidi. Je, swala hili lina asli, lina chimbuko katika dini? Waqasadu aljawaba an dhalika mubayyinan walidaha anhu mu'inan, faqultu wa billahi at-tawfiq. Wamekusudia wapate jawabu litakalo bainisha, basi na mimi natoa jibu kwa kuomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema hivi, anasema Abu Hafs Tajuddin, la a'lamu li hadha al-mawlid aslan fi kitabin wala sunnah, sitambui chimbuko na asli ya haya maulidi, si ndani ya Qur'ani wala ndani ya hadithi. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulamai al-umma alladhina humul qudwatu fi ad-din, wala hatujasimuliwa kwamba kuna yoyote katika wanachuoni ambao wenye kuzingatiwa wa kuigwa katika huu umma kwamba waliyafanya maulidi. Almutamassikuna biathari almutaqaddimin, ambao wameshikamana na mapokezi. Bal huwa bid'atun ahdathaha albatilun wa shahwatu nafsin ightana biha alakalun. Maneno magumu haya. Bal huwa bid'a ahdathaha albatilun, bali maulidi ni bid'a iliyozushwa na watu wa batili. Wa shahwatu nafsin, na ni matamanio tu ya nafsi. I'tana au ightana, vitabu vyenu vimeandikwaje? I'tana. Hapa naona nimewekewa ghaini. Ightana, okay. Ightana biha alakalun, wamejishughulisha nayo wapenda kula, walafi yani. Kwa hiyo maulidi ni shughuli ya walafi, maana yake ightana biha alakalun, wamejishughulisha nayo Hayo maulidi wapenda kula. Haya ni maneno ya wenyewe wamesema, jamani, sisi tunanukuu tu. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na Ibn Taymiyyah anasema, ndo mbaya wao huyu kwenye maulidi, na yeye ana maneno magumu, si mchezo. Wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas, vile vile yale yanayozushwa na baadhi ya watu, imma mudahat linnasara fi miladi Isa alayhi salam, inawezekana wanayafanya hayo kwa kuwaiga manasara katika kusherehekea Christmas, wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman, na mara nyingine inawezekana wanafanya hivyo kwa kuwa wanampenda mtume na wanamuheshimu, ijapokuwa wanakosea. Min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam aidan, ni jambo gani hilo? Ni kule kufanya siku ya kuzaliwa kwa mtume kuwa ni siku ya sherehe. Ma ikhtilafi nasi fi maulidi, pamoja na kuwa watu wamekhtalifiana kuhusiana na kuzaliwa kwake, ni tarehe gani, ni mwezi gani, ikhtilafu hizo zipo. Fa inna hadha lam yaf'alhu salaf, pamoja na yote haya swala la maulidi halijafanywa na wema waliotangulia, halipo. Abu Bakar hajui maulidi, wala Muawiya hajui maulidi. Qala walau kana hadha khairan mahdhan au rajihan lakana as-salafu ahaqqa bihi minna, na lao ingelikuwa maulidi ni jambo la kheri, ni jambo sahihi, basi wema waliotangulia wengetutangulia pia katika hili, wangekuwa na haki zaidi ya kufanya maulidi. Fa innahum kanu ashadda mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wa sallam wa ta'dhiman lahu minna, kwani hakuna anayepinga kwamba wema waliotangulia kuanzia masahaba walikuwa wanampenda mno mtume alayhi salatu wassalam na wanamuheshimu kushinda sisi. Yani wewe dai kwamba unampenda mtume utakavyodai, huwezi kuwashinda masahaba. Lia machozi kabisa, lakini huwezi kuwashinda masahaba. Masahaba walikuwa wa kweli katika mahaba yao. Sisi wa zama hizi, jumhuri yetu, mapenzi yetu yako kwenye ulimi, tunampenda mtume lakini hatufuati hata suna zake. Sasa mapenzi ya masahaba hayakuwa ni mapenzi ya madai, yalikuwa ni mapenzi ya uhalisia. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa yanatafsiri kwamba kweli hawa watu wanampenda mtume. Leo sisi tunang'ang'ania kwamba twampenda mtume, twampenda mtume mdomoni tu, lakini ukimtazama tu mtu haraka haraka, yani lau mtume atasimama mbele yake, basi mtume atamkataa huyo mtu. Lakini ajabu, angalia jinsi haki ilivyo na nguvu. Sasa hivi watu wa bid'a wao kwa wao wanyosheana vidole kwamba jamani, msifikiri kuja katika maulidi ndio kumpenda mtume, wasema wakiwa katika hadhara za maulidi. Inawezekana yule asiyekuja maulidini na anayepinga maulidi akawa anampenda mtume zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo maulidi yasiwe kipimo. Na wanatoa mifano ya ndevu, wanaitumia siku hizi. Wanatoa mifano ya kupunguza kanzu. Alhamdulillah, walhaqu ma shahida bihi al-a'da, yani ikishafika wakati haki mpaka adui anayetolea ushahidi ujue asubuhi imekaribia. Na ndio maana kila uchao watu wa maulidi wanapungua, kuanzia wadhamini pamoja na waumini. Siku hizi maulidi anakwenda kwa tabu mno, wanabaki wale ambao vindakindaki tu kwamba lazima tuwaonyeshe, lakini kiuhalisia hasa mapenzi ya maulidi siku hizi yameondoka katika nyoyo. Maulidi zama hizo bana, yani yakija yale maulidi kama hujenda, yani wewe wajisikia ushakuwa kafiri, pamoja na kuwa huswali wewe hufanyi lolote, lakini Uislamu wako ni wapi? Maulidini. Mimi nakumbuka zama hizo tunaenda huko vijiji vya ndani ndani maulidini, yani mpaka hawa watu wa mikonge hawa, sijui ilikuwa kampuni gani, watoa yale magari yao ya mikonge yale, na wao wanadhamini maulidi, wala sio Waislamu. Twapanda magari ya mikonge, watu wanaenda wapi? Wanaenda maulidi. Mara nyingine ilikuwa twapanda mpaka viberenge wakati reli ziko hai, mnasukuma kiberenge mnaenda maulidini. Hii ndio dini hasa. Mkishamaliza yale maulidi kama kwa mwaka, basi mnaendelea na maisha mengine mpaka mwakani tena, unakwenda kufuta madhambi ya mwaka mzima ndani ya maulidi. Kwa hiyo kweli maulidi yalikuwa yana nguvu, lakini hivi sasa alhamdulillah, yani na hivi ndivyo ilivyo. Allah siku zote anainusuru haki Na anaitetea na anaipa nguvu kama anavyowapa nguvu watu walioshikamana na haki. Kwa hiyo kama maulidi ingekuwa ni kheri, wema waliotangulia walikuwa na pupa zaidi na kheri kuliko sisi. Qala wa hum ala alkhairi ahras, na hao wema walikuwa na hirsi katika kheri kushinda hirsi zetu. Yani walikuwa hawapendi wapitwe na hata vitu vidogo vidogo, madamu tu imethibiti kuwa vitu hivi ni sunna, ni katika Uislamu. Wa inma kanat mahabbatuhu wa ta'dhimuhu fi mutaba'atihi, lakini uhalisia kumpenda kwa mtume na kumtukuza kupo katika kumfuata, wa ta'atihi wa ittiba'i amrihi, na kumtii na kufuata amri zake, wa ihyai sunnatihi batinan wa dhahira, na kuzihuisha sunna zake kwa siri na kwa dhahiri, wa nashri ma bu'itha bihi, na kuyaeneza na kuyafundisha yale aliyokuja nayo, aliyotumilizwa kwayo, waljihadi ala dhalika bilqalbi walyadi wallisan, na kuyapambania hayo kwa moyo, ulimi na mkono. Fa inna hadhihi tariqatu as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, hii ndio njia sahihi ya wale waliotutangulia katika muhajirin na maansar na wale wanaowafuata hawa masahaba kwa wema. Mapenzi yao kwa mtume ilikuwa ni kufuata sunna zake, kuzitetea sunna zake. Waqad ulifa fi inkari hadhihi albid'a kutubun wa rasail qadima wa haditha, na pametungwa tungo mbalimbali katika kuipinga na kuikemea bid'a hii, ikiwemo vitabu nyingine, rasail, risala, ni vitabu vile vidogodogo zamani na zama hizi. Wa huwa alawatan ala kaunihi bid'a wa tashabbuhan, lakini kwa kumalizia Sheikh anasema zaidi ya kuwa maulidi ni bid'a na ni kujishabihisha na manasara, fa innahu yajurru ila iqamati mawalida ukhra, hii inapelekea kufanya maulidi mengine mbalimbali. Qala kama walida alawliya wal mashayikh wazuama, kama vile kusherehekea kuzaliwa kwa mawali au mashekhe au baadhi ya viongozi. Fayaftahu abwaba sharrin kathira, inakuwa maulidi ni sababu ya kufungua milango mingine mingi sana ya shari. Yani kama mtu anasherehekea kuzaliwa kwa mtume na anaona sawa kusherehekea kuzaliwa kwa mtume, huyu ataona sawa kusherehekea pia kuzaliwa kwake au kuzaliwa kwa mtu mwingine yoyote. Maanake kama inafaa kwa mtume, inafaa kwa mwingine yoyote ambaye anaonekana ana heshima katika jamii. Kwa hiyo kuufunga mlango huu wa kusherehekea kuzaliwa kwa mtume ni sababu ya kufunga milango mingine mingi ya kusherehekea kuzaliwa kwa watu wengine mbali mbali. Taban bid'a ya maulidi shekhe hapa ameitaja, lakini walillahi alhamdu, asilimia kubwa tunatambua kwamba hili swala ni bid'a, tumeelimika, tuna ujuzi nalo na tuna nguvu pia ya kusimama na kutetea hoja kwamba maulidi hayafai kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Walillahi alhamdu. Lakini haya aliyoyasema ameendelea kutupa nguvu na kutukumbusha katika zile hoja makini ambazo tunaweza kuzitumia katika kuwajibu watu wanaoshabikia bid'a hii ya maulidi. Bid'a ya pili ambayo shekhe ameichagua kutaja kama mfano, at-tabarruku bil amakini wal athari wal ashkhasi ahyaan wa amwata, ni kutafuta baraka kupitia baadhi ya maeneo au baadhi ya vitu au baadhi ya watu. Acha tupate baraka bana, mtu anachukua mkono na ushumu mwenyewe asema atafuta baraka. Kwanza tujue baraka ni kitu gani, alafu baraka hiyo inatafutwa kutoka wapi? Atabaruku bil amakin wal athari wal ashkhasi ahyaan wa amwatan. Bid'a hii tunazungumzia jambo ambalo lipo katika jamii, kutafuta baraka kutoka kwenye baadhi ya maeneo au baadhi ya vitu au baadhi ya watu, sawaan wako hai au wamekufa. Sheikh anaanza na baraka. Qala atabaruku, kutafuta baraka, maana yake ni talabul baraka, kutafuta baraka. Nini maana ya baraka? Qala wa huwa thabatu alkhairi fi shay'i wa ziyadatihi, Baraka maana yake ni kuthibiti kwa kheri kwenye kitu na kuzidi kheri za hicho kitu. Hii ndiyo baraka, kuthibiti kwa kheri kwenye jambo na kuzidi kheri kwenye hilo jambo. Qala wa talabu thubuti alkhairi wa ziyadatihi inma yakunu mimman yamliku wa yaqdiru alayhi, na kutafuta kupatikana kheri kwenye jambo na kuzidi kwa kheri huku kunakuwa kwa yule ambaye anamiliki hiyo kheri yenyewe na ana uwezo nayo, wa huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na mmiliki wa kheri ni Allah azza wa jalla peke yake. Fahuwa alladhi yunzilu albaraka wa yuthbituha au yunazzilu albaraka wa yuthabbituha, Allah ndiye anayeteremsha baraka na ndiye anayethibitisha baraka kwenye jambo. Kwa hiyo albarakatu kulluha min Allah, baraka yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni jambo tunatafuta baraka kupitia jambo hilo, iwe kuna maelekezo ya yule anayetoa hizo baraka, kwamba mkifanya kitu fulani nitawabariki, mkifanya jambo fulani nitawabariki. Qala amma almakhluq, ama kiumbe, fa innahu la yaqdiru ala manhi albaraka wa ijadiha wala ala ibqaiha wa tathbitiha, kiumbe hana uwezo wa kutoa baraka wala hana uwezo wa kuibakisha sehemu au kuithibitisha sehemu. Hivyo basi fatabarruku bil amakin, kutafuta baraka kutoka kwenye baadhi ya maeneo, wal athar, na baadhi ya vitu, wal ashkhas, na baadhi ya watu, ahyaan wa amwata, wawe hai au wamekufa, la yajuz, haifai. La yajuz, haifai kwamba kiti hiki alikalia Abu Bakar na mimi nakalia nitapata baraka, la yajuz. Leo achilia mbali hawa watu wa kheri, yani kuna vitu yani labda itokee tu amefanya mtu mashuhuri, basi na watu nao wanataka wafanye hivi vitu, wanahisi kama vile kuna kheri fulani. Kuna nguo labda kavaa mtu fulani, basi nguo hiyo kwa jina hilo itatafutwa kwa kweli. Watu wanatafuta nini? Inawezekana ndio hiyo baraka, hata kama hawajasema. Kuna sehemu fulani kapita mtu fulani mashuhuri akakalia kiti fulani, hicho kiti kitanyang'anyiwa. Mwataka nini kwenye hiki kiti? Haiki sikakalia mheshimiwa. Kama kakalia sikashaondoka, kaacha nini juu ya kiti? Lakini ni ule ujiko. Lakini inawezekana ni zile itikadi kwamba kama kakalia mheshimiwa na mimi nikikalia kuna siku nitakuwa mheshimiwa. Utasubiri sana kwa itikadi hizi. Kwa hiyo kutafuta baraka kupitia maeneo, watu, vitu haifai. Liannahu imma shirkun, kwa sababu kufanya hivyo ima itakuwa ni ushirikina. In i'taqada anna dhalika shay'a yamnahu albaraka, ikiwa ataitakidi kwamba hicho kitu chenyewe kinaleta baraka, kwamba wewe ukikalia hichi kigoda basi hiki kigoda kina baraka, hiki cha wazee tangu zama na zama. Akiwa anaitakidi hivyo, huo ni ushirikina, kwa sababu baraka inatoka wapi? Inatoka kwa Allah azza wa jalla. Sasa kuitakidi kwamba inatoka kwa mwingine asiyekuwa Allah ni kumpa sifa na uwezo wa Allah asiyekuwa Allah, na huu ni ushirikina. Au wasilatun ila shirki in i'taqada anna ziyaratahu wa mulamasatahu wa tamassuha bihi sababun lihusuliha min Allah, au itakuwa ni sababu ya ushirikina, si ushirikina lakini ni njia ya kupelekea katika ushirikina, ikiwa ataitakidi kwamba kuizuru hiyo sehemu au huyo mtu, wa mulamasatihi, na kugusa, watamasuhi bihi, kujigaragaza hapo, sababun lihusuliha min Allah, ni sababu ya kupata baraka kutoka kwa Allah. Yani unaamini kwamba baraka haitoki pale, lakini lazima ufanye kile kitu ili Allah akubariki. Hili nalo pia ni tatizo. Kwa hiyo ni makundi mawili, ima mtu anafanya kitu kwa kuamini kwamba baraka inatoka kwenye kile kitu, huu ni ushirikina. Lakini kundi la pili anafanya kitu haamini kwamba baraka inatoka pale, lakini anaamini kwa kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atambarik. Kwa hiyo haya yote ambayo Sheikh ameyataja haijathibiti kwamba ni sababu za kubarikiwa.
Qala wa amma ma kana as-sahabatu yaf'alunahu min at-tabarruki bi sha'ri an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa riqihi wa man fasala min jismihi sallallahu alayhi wasallam. Ama kile kilichokuwa kinafanywa na masahaba, mtu anaweza akaleta hoja kutafuta baraka kutoka kwenye nywele za Mtume, mate yake na kila kinachotoka kwenye mwili wake. Hata alikuwa akitawadha maji yanayobaki watu wanang'ang'ania. Qala fadhalika khasun bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hali hayati, hili lilikuwa ni maalum kwa Mtume tu, tena katika uhai wake. Kwa dalili gani? Bidalili anna sahabata lam yakunu yatabarakuna bihujratihi wa qabrihi ba'da mauti, hawakuwa wanatafuta baraka kupitia chumba cha Mtume kwamba hapa aliishi Mtume, ngoja tuingie tuombe dua. Wala hawakuwa wanatafuta baraka kupitia kaburi la Mtume baada ya kuwa Mtume tayari ameshakufa. Maisha yao yalikuwa yanaendelea katika hali ya kawaida. Ndio maana hata wanaokwenda kutembelea kaburi la Mtume, kikubwa ukipita pale ni kumsalimia tu, unaendelea na mambo yako. Ile si sehemu ya kuomba dua wala sio sehemu ya kufanya ibada maalum. Unafanya kile ambacho umeelekezwa. Dua tafuta sehemu nyingine, sehemu yoyote ya msikiti, kama ni raudha, kama ni wapi, omba. Kwa hiyo masahaba baada ya bwana Mtume kufariki sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawakuwa wanatafuta baraka kupitia vyumba vya Mtume au kaburi lake. Wala kanu yaksiduna al-amakin allati salla fiha au jalasa fiha liyatabarraku biha, wala hawakuwa wanazuza yale maeneo ambayo Mtume kaswali, kwamba aliposwali alikanyaga hapa na mimi nakanyaga hapa hapa, swala yangu itakuwa makbula. Au hawakuwa wanatafuta maeneo ambayo bwana Mtume alikaa ili na wao wakae ili wapate baraka. Endelea na maisha yako. Qala wakadhalika maqamati al-awliya min babi aula, lakini vile vile makamu za mawalii ni min babi aula kuachwa na watu kuto kutafuta baraka huko. Walam yakunu yatabarakuna bil ashkhasi salihin, na wala wema waliotangulia hawakuwa wanatafuta baraka kutoka kwa watu wema, ukiachilia Mtume, kabi Bakrin wa Umara wa ghairihima min afadhili sahaba, kama vile Abu Bakar na Umar na masahaba wengine. Watu hawakuwa wanakwenda kutafuta baraka kwa Abu Bakar au kwa Umar au kwa wengine katika masahaba, la fi alhayati wala ba'da almaut, si katika uhai wala si baada ya kufa. Walam yakunu yadhhabuna ila ghari Hira liyusallu fihi au yad'u, wala wema waliotangulia hawakuwa na kawaida kwenda katika gharu Hira ili wakaswali kule au wakaombe. Wakienda wanaenda kutalii tu, wajue maeneo ya historia kwamba Mtume aliwahi kuingia hapa, alifanya kitu fulani hapa, laisa illa. Wengine hawasikii raha, yani mtu akifika pale kwenye Jabal Rumat anataka aswali rakaa mbili, anahisi kwamba rakaa mbili hapa itakuwa bora kwa sababu masahaba walikanyaga hapa, takriban masahaba 50 walikaa juu ya hiki kilima. Kwa hiyo madamu leo nimefika hapa lazima nipige rak'atain. Taban masjid, ardhi yote ni masjid, alaysa kadhalika? Unaweza ukaswali popote madamu ni tahir, lakini kuhusisha eneo kwa itikadi kwamba hapa pana ubora, pana kheri, pana baraka, sababu hapa alisujudu fulani, hadha la yasihu. Qala walam yakunu yadhhabuna ila turi alladhi kallama Allahu alayhi Musa liyusallu fihi wa yad'u, na wala hawakuwa wanaenda katika mlima wa Tur ambao ndiyo sehemu Allah aliyozungumza na mtumewe Musa ili wakaswali pale au wakaombe. Au ila ghairi hadhihi al-amkina min al-jibali allati yuqalu inna fiha maqamat al-anbiya wa ghairihim, au sehemu nyingine mbalimbali kama vile milima ambayo kuna maqamati al-anbiya, ni mitume walisimama au walifanya vitu huko. Hawakuwa wema waliotangulia wanayakusudia hayo maeneo. Wala ila mashhadin mabniyin ala athari nabii min al-anbiya, wala hawakuwa wanakwenda sehemu yoyote iliyojengwa kwamba hapa labda sehemu ya historia kuna mtume alifanya kitu fulani hapa ili wafanye khairi fulani kwa nia ya kutafuta baraka. Hawakuwa wanafanya hivi vitu. Wa aidan, lakini vile vile, fa innal makana alladhi kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam Yusalli fihi bil madinati an-nabawiyyati daiman lam yakun ahadun min as-salafi yastalimuhu wala yuqabbiluhu. Sehemu ambayo Bwana Mtume alikuwa anasali katika mji wa Madina, hakukuwa na yoyote katika wema aliyotangulia ambaye anaigusa hiyo sehemu au anaibusu kutafuta hizo khairi na baraka, kwamba Mtume alikuwa anakalia hii mimbar, basi nagusa mimi nabusu nipate khairi. Wala almawdi' alladhi salla fihi bi Makkah wa ghayriha, wala maeneo mengine ambayo aliswali kama vile Makka na sehemu nyingine. Fa idha kana almawdi'u alladhi kana yata'uhu biqadamayhi alkarimatayn wa yusalli alayhi lam yushra' li ummatihi at-tamassuh bihi wala taqbiluhu, fakayfa bima yuqalu inna ghayrahu salla fihi au nama alayhi. Ikiwa maeneo ambayo Mtume kaswali au maeneo ambayo amekanyaga kwa miguu yake mitukufu na ameswali, si katika sheria kupangusa pangusa hayo maeneo na kuyabusu kwa kutafuta baraka, itafaaje kwa mwingine ambaye si Mtume watu watafute baraka sehemu ambayo ameswali au sehemu ambayo amelala? Na watu wanakwenda zaidi ya hapo. Kuna baadhi ya wasomi ambao ni funguo za shari walikuwa wanawatembea na mabinti za watu kwa nia kwamba wanawatia baraka, na ilikuwa katika jamii ishazoeleka kwamba shekhe fulani akija kila mtu anang'ania, shekhe leo chukua mwanangu akamtie baraka mtoto wa watu. Na kweli shekhe amchukua enda mtia baraka, enda mchafua na kumharibu. Kuna kitabu Mujmal Aqaidi Shia na vitabu vingine vinaelezea historia ya baadhi ya hao viongozi wa Kishia kwamba walikuwa na tabia hii ya kuwaharibu mabinti za watu. Na mmoja anaelezea ambaye alikuwa Shia lakini baadaye akaiacha itikadi ya Kishia akaingia katika itikadi sahihi. Anasema kuna kipindi alikuwa na shekhe wake wameenda sehemu, kweli shekhe akakabidhiwa kibinti kidogo. Usiku kibinti kinasikika kinalia. Wazazi asubuhi ndio wameamka wanampongeza shekhe kwamba shekhe, kweli baraka ya jana ilikuwa si mchezo, maana tulikuwa tunamsikia binti analia. Shekhe anasema sawa sawa kabisa, huyu amepata baraka ya maisha. Sasa yule mwanafunzi akasema, shekhe, lakini mbona kama huu sio binadamu? Binti kabisa, wewe binti yako unarizika afanywe hivi? Akamwambia, wewe hujaiva katika itikadi, wewe ukiiva utaelewa haya mambo. Ndio haya mambo ya baraka haya. Watu wamechupa mipaka mpaka wanaingia katika mambo ya haramu iliyo wazi, wakiamini kwamba wanatafuta baraka. Na siku zote iman huwa inamfanya mtu anafanya vitu vya ajabu mpaka wengine wanastaajabu, lakini imani yake inampelekea kufanya hivyo. Sisi kuna watu wanatushangaa kwamba swala tano kila siku, mara hivi mnafunga mwezi mzima, kitu gani hiki? Kwani sisi tunafanya hivi kawaida tu, sababu tunaamini tuko katika sheria na tunamtii Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo kuna wengine pia wanafanya yao, wanaona wako sawa, lakini tunawashangaa tena mshangao wa kisheria. Usawa wa haya mambo umetoka wapi? Kwa hiyo vitu vya ajabu ajabu vya aina hii vipo sana. Baraka, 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 albarakatu kulluha min Allah. Qala fataqbilu shay'in min dhalika watamassuhu bihi qad alima alulama bilitirari min dini alislam anna hadha laysa min shari'atihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuvibusu vitu vya aina hii kwa kutafuta baraka au kujipangusia, wanachuoni wanalitambua hilo kwa uwazi kabisa kwamba si katika sheria tuliyopewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunamaliza aina ya pili ama bid'a ya pili ambayo Sheikh ameichagua kama mfano. Tunatakiwa tuingie kwenye bid'a ya tatu. Qala albid'u fi majalati alibadati wattaqarrub ila Allah. Ni bid'a leo ikiwezekana tunamaliza kitabu hiki, Kwa hiyo tuvumiliane, tuko mwisho mwisho. Albid'u allati uhdithat fi majali alibadati fi hadha az-zamani kathira. Sheikh anasema bid'a zilizozushwa katika mambo ya kiibada katika zama hizi, huku ndio pamevamiwa yani. Bid'a ni nyingi mno. Lianna al-asla fi al-ibadati at-tawqif, kwa sababu asli katika ibada Ni kuishia pale tulipoelekezwa na sheria. Unatawakaf kama hakuna dalili. Fala yushra'u shay'un minha illa bidalil, hakuna kitu ambacho kitazingatiwa kuwa ni cha kisheria ila kwa dalili. Wama lam yadulla alayhi dalilun fahuwa bid'a, kwa hiyo chochote ambacho hakina dalili ni bid'a, tena kwa herufi kubwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pale aliposema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, hadithi mashhur. Qala wal ibadatu allati tumarasu al'ana wala dalila alayha kathiratun jidda, na ibada ambazo zinafanyika zama hizi na hazina dalili ni nyingi mno. Minha, miongoni mwa hizo, twende haraka haraka, aljahru binniya lisalati, kudhihirisha nia kwa ajili ya swala ile kina nawaitu, bi an yaqula, kwa mwenye kutaka kuswali kwa kusema nawaitu salli lillahi kadha wa kadha. Qala wa hadha bid'a, na hizi nawaitu ni bid'a. Wanasema an-niyya qasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi watalaffudhu biha sunna, zama hizo yani watalaffudhu biha sunna. Yani sijui hii sunna walikusudia nini? Maana ukisema sunna si imethibiti kutoka kwa mtume, ni mtume huyu huyu Muhammad au mtume mwingine? Maana hatujaona mafundisho ya mtume Muhammad kwamba kuna kutamka nia, na yeye mwenyewe alikuwa atamkaje? Angalau tupate hata siku moja kwamba alikuwa bwana mtume naye anasema moja mbili tatu. Kwa hiyo ni bid'a, as-sahihu wat-talaffudhu biha bid'a. Qala wa hadha bid'a, na kunuia huku ni uzushi. Li'annahu laysa min sunnati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu si sunna ya mtume. Niambieni, mtu amekuja kuswali salatul maghrib akasema nawaitu usalli salatal isha, hapo batili itakuwa nia au itakuwa swala? Maana yake hii nia ya matamshi sio dili. Alaysa kadhalika? Nia ya matamshi sio dili, kinachozingatiwa ni kile kitendo. Nanuia kuchinja mbuzi kwa sime, lakini hujatumia sime, umetumia kisu. Kwa hiyo mbuzi itakuwa kachinjika, au kwa sababu ulichotumia sicho ulichotaja itakuwa hajachinjika, kachinjika. Kwa hiyo hizi ni tabu tu watu wanapeana kucheleweshana kuingia katika ibada. Walianna Allah ta'ala yaqul, na kwa sababu Allah anasema qul atuallimuna Allah bidinikum, mnataka kumkhabarisha na kumjuza Allah juu ya dini yenu. Allah anajua kila kitu. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wallahu bikulli shay'in alim. Allah ni mjuzi wa yale yote yaliyopo mbinguni na ardhini, naye ni mjuzi wa kila kitu. Qala wan-niyya mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni. Fahiya amalun qalbiyun la amala lisani, nia ni amali ya moyoni, si amali ya ulimini. Kwa kuwa ndio tunamaliza kitabu hapa kwenye aljahru binnia, baadhi ya watu wamemsingizia alimamu Shafi'i yeye mwenyewe kwamba alimamu Shafi'i yeye anaona kutamkania ni sunna, na wakataja maneno yake. Lakini katika wale waliojibu vizuri kwamba haya maneno mmeyaelewa vibaya ni alimamu An-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Majmu'. Na huyu alimamu An-Nawawi ni mwanachuoni wa madhehebu ya Kishafi. Lakini vile vile Ibn Al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad. Nitapenda nukuu kidogo kutoka huku na huku. Tuanze na huyu alimamu Nawawi kwa sababu ndo tunamjua sana katika madhehebu. Mtaniwia radhi kidogo. Anasema waqala sahibu al-Hawi huwa qawlu Abi Abdillah az-Zubairi annahu la yujzihi hatta yajma baina niyyati al-qalbi wa talaffudhi al-lisan, لأن الشافعي رحمه الله قال في الحج إذا نوى حجا أو عمرة أجزأ وإن لم يتلفظ وليس كالصلاة لا تصح إلا بالنطق. Hapa pamewachanganya kidogo.
Amesema mtunzi wa kitabu Al-Hawi, ni kauli ya baba yake Abdullah Az-Zubairi, amesema haifai ibada, haisihi mpaka mtu akusanye baina ya nia ya moyoni na nia ya kutamka, kwa sababu al-Imamu Shafi'i amesema kuhusiana na ibada ya hija, mtu atakaponuia hija au umra inamtosheleza hiyo nia hata kama hatotamka. Na hii haifanani na swala, kwani swala haisihi isipokuwa kwa kutamka. Basi wakaelewa kwamba ina maana kwenye hija unaweza usitamke nia, lakini kwenye swala lazima utamke nia. Al-Imam An-Nawawi anasema qala ashabuna, wamesema wasomi wetu, ghalata hadha alqa'il, aliyesema haya maneno kakoroga. Walaysa muradu Shafi'i bin-nutqi fi salati hadha, sio malengo ya Imamu Shafi'i kutamka kwamba ni huku kutamka nia, bal muraduhu takbir, bali muradi wake ni kutamka takbir, kwamba ndani ya swala huwezi ukaingia bila kutamka. Kutamka nini? Allahu akbar. Ndio maana anasema walau talaffadha bilisanihi walam yanwi biqalbihi lam tanaqid salatuhu bilijma'i fihi. Na ili tuelewane, ndio maana lau mtu atatamka nia kwa ulimi wake lakini ndani ya moyo wake hamna kitu, hiyo swala sio sahihi. Hajakusudia kuswali lakini katamka kuswali, hamna swala. Walau nawa biqalbihi salata adh-dhuhri wa jara ala lisanihi salatu al-'asri inaqadat salatu adh-dhuhri. Anasema lau mtu katika moyo wake atanuia swala ya dhuhuri lakini ulimini akatamka alasiri, kitakachohesabiwa ni cha moyoni ambapo ni swala ya dhuhuri. Huyu ni alimamu An-Nawawi anaweka sawa ile dhana potofu iliyopelekea alimamu Ash-Shafi akasingiziwa kwamba na yeye eti karuhusu na waitu. Al-Allama Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye Zadul Ma'ad ana maneno marefu kidogo, nitaomba niyasome. Anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha qama ila salati, bwana mtume alikuwa anaposimama kwa ajili ya kuswali, qala, anasema Allahu akbar. Hakuna maneno yanawaitu wala vitu gani. Qala walam yaqul shay'an qablaha wala talaffadha binniyati albatta, hakuwa ana maneno anasema wala hajawahi kutamka nia hata siku moja. Wala qala usalli lillahi kadha mustaqbil alqibla arba rak'ati imaman au ma'muman, hajawahi kusema haya maneno. Wala qala adaan wala qadaa wala fardha alwaqti, yote haya hajawahi kuyasema. Kisha akataja kwamba hakuna dalili, si sahihi wala dhaifu, haipo. Kisha mwisho akafikia kusema wa innama gharra baadhi almutaakhirina qawlu al-imam ash-Shafi'i rahimahullah fi salati, lakini kilichowachanganya baadhi ya watu wa zama za baadaye walipokuja kuyaona maneno ya Imamu Ash-Shafi'i ni pale aliposema innaha laysat kasiyami, kwamba swala si kama funga, wala yadkhulu fiha ahadun illa bidhikrin, na mtu hawezi kuingia katika swala isipokuwa kwa dhikri. Anasema Ibn al-Qayyim, fadhanna anna dhikra talaffudhu al-musalli bin-niyya, waliokuja kusoma haya maneno wakadhani kwamba alichokusudia alimamu Ash-Shafi'i hiyo dhikri ya kuingilia kwenye sala kwamba ni kutamkania. Anasema wa innama arada ash-Shafi'i, alichokikusudia alimamu Shafi'i bidhikri, kwa neno dhikri, takbirat al-ihram laysa illa, ni takbiratul ihram, si kitu kingine. Kisha akaeleza haiwezekani kwa Imamu Shafi'i ambaye ni mpenzi wa sunna kulitia katika sunna jambo ambalo si jambo la sunna. Kwa hiyo haya maneno ya Imamu Shafi'i yamewachanganya baadhi ya Shawafi, tena wengine wala hawayajui haya maneno ambayo tumeyasoma, kwa Imam Shafi'i kasema hivi, wala hawayajui, ili mradi tu wafuata mkumbo, lakini chimbuko lake ni huku. Imam Shafi'i kasema kweli, lakini maana yake haikuwa hii ambayo watu wanaikusudia. Lengo ilikuwa tumalize kitabu, lakini naona Allah ametaka na tumetaka, na kilichotokea ni kile ambacho Allah amekitaka, kwa sababu ni mfanyaji wa kile anachokitaka, fa'alul lima yurid. Leo tukomee hapa biidhnillahi ta'ala, kwa kujinafasi majlisi ijayo tutakuja kumalizia kitabu insha Allah ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khairan.